Hiyo hufanyika ili kutusogeza karibu nawe na kutusogeza katika hatua zetu za wokovu, ili tuweze kusogelea mahali pale ambapo Bwana umekaa, ili Bwana ukapate kuwa pamoja nasi, nasi pamoja nawe ulikoenda kutuandalia makao. Neema yako ikatosha, ili katika neno lako ambalo Bwana kila itwapo leo unalileta kwetu, ni hatua zetu za kutusogeza kufika uliko wewe. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Najitiisha chini ya mkono wako usioshindwa, najitiisha chini ya uweza wako, najitiisha chini ya mamlaka yako. Uchukue nafasi yako Roho Mtakatifu katika kinywa changu na nafsi yangu, akili, hisia zote ukazitawale katika kuyanena yale yatokayo kwako unapoingia katika kazi yako. Na Bwana, neema yako ikanitosha kusimama kwa utukufu wako Baba. Najiweka wakfu sasa katika madhabahu yako takatifu, nikikabidhi na nafsi zote ambazo Baba zimekuwa mahali hapa, nikiziweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa, mkono wako ulio hodari, mkono wenye kutufinyanga, mkono wenye kututengeneza, mkono wenye kutubadilisha, mkono wenye kutuhuisha, na kwa mkono wako ukatusimamishe tena kupitia neno lako Mungu. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika hilo siku zote ambazo tumekaa mahali hapa, leo ikiwa ni siku ya tatu. Baba, tunajiweka wakfu sasa kwenye mikono yako ili tukamalize na wewe katika ushindi mkuu, uweza mkuu na mamlaka makuu yatokayo kwako. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana tukae kwenye kiti chako. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Mungu wetu ni mzuri, ametujalia neema, tumeiona siku, na kwa upendo wake ametupa uzima ambao ndio huo tuko mahali hapa kwa ajili yake. Mungu akubariki uliyepata nafasi ya kuweza kuja kwenye ibada. Familia ya Musa wameenda kwenye msiba Kigamboni. Baba yake alifariki jana usiku kuamkia leo, na kwa sababu baba yake ni Muislamu wanazika leo. Kwa hiyo wameenda huko ili kukamilisha hizo taratibu za kifamilia na kuhifadhi mwili huo. Amen. Lakini una heri wewe na neema, na ndio yale tunayasemaga siku zote, tunayasikia, lakini kuna siku yanafika na kwetu. Kwa hiyo neema Mungu iweze kututosha ili tuweze kuishi katika hiyo neema ambayo Bwana ametujalia. Hata inapofika siku kama hiyo, basi niondoke na neema yake ikiwa imetosha kwangu. Siku hii ni nyingine tena ambayo ni siku yetu ya tatu katika maombi ambayo tulianza tokea ile siku ya Ijumaa ambayo tumeenda nayo, na leo ndio siku ya kuhitimisha. Tutakuwepo hapa mpaka jioni kwa neema yake Mungu, na tunamshukuru Mungu tukimbariki kwa uweza wake ambao umekuwa na sisi tangu siku ile, udhihirisho wake ambao umekuwa pamoja nasi tangu siku ya kwanza. Tunambariki hata siku ya leo bado ameendelea kuwa pamoja nasi. Tunamshukuru kwa sababu yeye ni mwaminifu, na tumeona uaminifu wake ukiwa ngao katika maisha yetu tulipokuwa hapa tangu tunaanza mpaka hata sasa bado anatulinda. Ametulinda pia tukiwa kwenye nyumba zetu, na ametuleta pia siku ya leo sasa, na bado ulinzi wake mtakatifu utaendelea kuwa pamoja nasi kwa sababu yeye ni mwaminifu na uaminifu wake ni ngao yetu. Kwa hiyo yeye tu kuwa mwaminifu, tuna ulinzi tayari hata bila kuomba. Uaminifu wake unatuhifadhi na ndio umetuhifadhi hata siku ya leo. Amen. Basi leo hatutaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza lile la giza, siku ya giza imewadia, kwa sababu tuko kwenye maombi. Tumekuwa na somo ambalo tumekuwa nalo kwenye maombi, Ndio tunakwenda nalo siku ya leo. Na somo hilo tunasema ama lina kichwa, ni nani atakaye panda katika kilima, katika mlima wa Bwana, katika mlima wa Bwana. Jana tuliangalia sehemu fulani fulani ambaye na leo tena tunaenda kuingia kwenye hatua nyingine ili tuweze kuhitimisha. Kwa hiyo nilijua nitasimama saizi peke yake, lakini katika kutafakari, kwa sababu Musa alikuwa na kipindi mchana, nikaambiwa nibadilishe kipindi nimalize semina hii ama ni mkutano huu wa maombi mwisho kwa maombi. Na sikuelewa alipokuwa anasema mpaka aliposema nasi habari ya Tanzania hapa, ndio nikamuelewa alikuwa anamaanisha nini na anataka nini. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha mwisho ambacho kitakuwa na maombi marefu sana ambayo yatakuwa yamebeba mambo mengi pamoja na hayo tuliyojifunza pia. Lakini kuna kazi maalum ambayo tutatakiwa kuifanya. Kwa hiyo tutaomba kama ambayo hatujawahi kuomba. Amen. Basi somo letu ni nani atakaye panda katika mlima wa Bwana. Na jana tuliangalia Zaburi ile ya 15, ndio niliweka nayo utangulizi. Katika utangulizi huo tulikutana na hilo neno ama tulikutana na neno ambalo katika ule mstari wa sura ya 15 mstari kuanzia ule wa 3, ule mstari wa 24 ndio tunaanzia mstari wa 3. Huu wa 15 tunaanzia mstari wa kwanza unaosema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kuangalia hivi vipande kuanzia namba 2 mpaka nafikiri namba 6, namba 5, kuanzia namba 2 mpaka namba 5. Alafu ndo tukaachia njiani, tukasema tutakuja kumaliza leo. Kwa hiyo tulipoona ni nani atakayepanda, tuliangalia tukaona tofauti iliyoko kati ya hema na kilima, na hema ni nini na huo mlima ni nini, na ni jinsi gani ambavyo utendaji kazi unafanya kazi tunapokuwa tuko hapo ndani tukikaa na yeye. Tukasema sisi moyo wetu ndio hema lake Bwana, maana ndiko anapokaa. Mimi katika ujumla wangu, mimi ndiyo maskani yake. Mimi Helena ndiyo maskani yake, alafu yeye anakaa kwenye moyo. Sasa maskani yake inatakiwa iwe safi, kwa sababu tulisema maskani ya Mungu kunakuwa na watendakazi wake wanakuwa katika eneo hilo, wenye kulinda, wenye kufanya hivi. Tuliangalia jana malaika wanavyofanya, tukaona jinsi gani utukufu wake unapokaa kwenye maskani yake, na huo utukufu unapokuwa pale, sasa ndio sisi kukaa katika ule utukufu wake. Maana sasa mimi kama maskani yake Mungu, maisha yangu lazima yatakuwa katika sura nyingine, yatabeba badiliko fulani, sio yale maisha ambayo nilikuwa nayo. Tuliangalia kwa undani, ambaye sitarudia maana muda ni mdogo sana na mambo nikiangalia bado ni mengi. Kwa hiyo tuliona utukufu wa Mungu unavyokaa na ni namna gani kwamba mimi naweza kuogelea katika utukufu huo. Tukasema utukufu huo hauwezi kuwepo mpaka malaika kerubi awepo, kwa maana makerubi wawepo, maana wao ndio wanaobeba utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanapobeba utukufu wa Mungu wanatangulia nao. Kwa hiyo wao wanakaa katika ile maskani ambayo hema ya Mungu ndio moyo wangu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ndio unatakiwa uonekane katika kuishi kwangu. Yale yote yanayotendeka na mimi, kuanzia kwenye kufikiri na kuwaza, lazima utukufu wa Mungu uonekane hapo. Kwa sababu hayo ndiyo maeneo ambayo malaika wanazunguka hapo na kufanya kazi. Kwa hiyo tuliona hiyo katika Zaburi 34. Kwa hiyo tukaona ni namna gani kwamba wale wanaomcha Bwana ndio tunakuwa kama vile maskani yake. Yeye Bwana, malaika wa Bwana hufanya kituo hapo. Kwa hiyo anakuwa kwenye kituo, malaika hao wanakuwa kwenye kituo chao.
Kwa hiyo na wanakuwa comfortable, wanazunguka na kufanya kazi yao vizuri ndani yangu, wakati ambapo mimi nimewapa nafasi hiyo kwa jinsi ya kuweka maskani ya Mungu kuwepo katika hali ya usafi. Kwa manake ni kwamba mwili wangu lazima uwe safi, nafsi yangu iwe safi, kwa maana mawazo yangu yawe safi, akili yangu iwe safi, moyo wangu uwe safi, maana ndio hema lake, hisia zangu ziwe safi, nia ya moyo wangu iwe safi na kadhalika. Kwa maana shetani anapokuja kwenye sura yoyote ile, akute hakuna kitu chake, kuna utukufu wa Mungu. Na kunapokuwa na ule utukufu wa Mungu, ndio utakuta kwamba amekuja kutembea kwenye nia ya moyo wako, kwamba mtu amekuchokoza, si mtu amekufanyaje. Kwa hiyo unakasirika, alafu unabeba nia mbaya juu ya yule mtu. Najua nia mbaya inaweza kuwa sio ya kwenda kumfanyia kisasi cha kumpiga, sijui kumuua, sijui kumfanyaje, kumwombea maombi mabaya, bali kumtakia tu mabaya. Hiyo ni kisasi, imekaa kwenye nia. Kwa hiyo nia yako imekamatwa, na kama nia yangu imekamatwa kwa kufurahia tu mtu, hata kama simjui ama hata kama namjua na hata kama ni adui yangu, kitendo cha mimi kumfurahia tu kwamba ameingia kwenye mabaya, kwa hiyo moyo wangu ukafurahia, hiyo ni shida tayari. Wewe sio maskani ya Mungu. Maskani ya Mungu itahuzunika na kuumia anapomuona mwenzake yuko kwenye mateso ama yuko kwenye uharibifu, kwa sababu yule ni kiungo katika mwili wa Kristo. Na huyo sasa ni ndani ya wokovu, hata kama ni mtu wa nje, yule ni kiungo. Kwa hiyo ni sehemu ya mimi, na kama ni sehemu ya mimi alafu nikawa na hali kama hiyo ndani yangu, mimi sio maskani ya Mungu na moyo wangu sio hema yake, kwa sababu kinachofanyiwa kazi na nia huwa kinapenya, kinaingia kwenye moyo. Moyo ndio hufurahi, sio nia. Kwa hiyo moyo unapofurahi imepokea kutoka kwenye nia. Kwa hiyo na kule ndani yangu sasa, yule Bwana aliyoko ndani yangu anayafurahia yale ambayo yule mtu anaumia nayo. Sasa kama ni Mungu amekaa ndani yako, uweze kufurahia. Ndio maana tunasema hata kama mtu amekukosea namna gani. Ni darasani juzi nilikuwa nikisema na wao, nikawa nawaambia darasa, achaneni na watu, achaneni na nafsi za watu, waachieni watu Mungu aliyewaumba. Nyinyi achaneni na watu, acheni kuwabeba watu, watawagharimu. Wacha na niseme kwa kanisa hivyo pia leo, achaneni na watu. Hakikisha kwamba maisha ya mtu hayakuhusu wewe, kwa maana ya kufurahia mabaya yake. Yaani anapoingia mahali pagumu, unajiharibu mwenyewe, unajiharibu mwenyewe, kwa sababu yule unayemtunza huko ndani si rafiki yako. Hilo lazima ulifahamu. Kumtunza shetani ndani yako si rafiki yako, na kamwe hata siku moja hatakuwa rafiki yako. Kuna siku atakuja kukuaibisha tu, atakuja kukuaibisha siku moja. Kwa hiyo tukaona hili kwamba mimi ni maskani ya Mungu. Sasa nimetaka kutoa mfano kuzungumza hayo, kwa hiyo nizungumza katika eneo moja tu ambalo ni eneo ambalo mtu hawezi kuliona, lakini Mungu analiona. Na malaika wanaacha kutembea katika maskani hiyo, wanakoma kutembea, hawafanyi kazi kwenye maskani ya namna hiyo. Kwa hiyo tukasema ya kwamba sisi kuwa maskani ya Mungu ndio tulitaka kuanza kuzungumza hayo. Nikasema muda kwa umeisha, nikasema hatuwezi kuanza, tutakuja kuanza leo hapa kwenye ule mstari wa pili anaosema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Mtu anayekwenda kwa ukamilifu ni mtu ambaye ameruhusu ule ukamilifu wake Yesu uwe sehemu ya maisha yake. Ni mtu ambaye ameruhusu ule ukamilifu wake Yesu uwe sehemu ya maisha yake. Na ukamilifu huo ukiwa sehemu Yaani nikiupatia nafasi ukawa sehemu ya maisha yangu, ndipo Yesu Kristo anapata, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kunikamilisha. Sawasawa na Waefeso ile sura ya 4, sawasawa na Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11, 10. Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 anasema, nianze 14 manake ndio inakuja kuleta maana hapa. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nini maana ya maneno haya? Anasema hapo juu tumeona anasema kuna hao mitume, manabii, na hao manabii na mitume na wachungaji, wainjilisti, walimu wana kazi ambazo wamepewa kuzifanya. Lakini hizo kazi ambazo wamepewa kuzifanya ni kazi ambazo ni kwa ajili ya kumfanya mwanadamu awe mkamilifu, kwamba huduma itakayokuwa inafanya kazi kupitia yule aliyepewa huduma mojawapo katika hizo ili ifanye kazi. Huduma hiyo ikimfikia mtu, sio mtume anamfanya mtu awe mkamilifu, bali ile huduma iliyowekwa ndani yake ikimfikia mtu inakuwa inaenda kutengeneza yale makao, anakuwa mtu mkamilifu. Yani anatengenezwa na kuwa mkamilifu kupitia ile huduma iliyoko ndani ya mtu. Hizo huduma tano. Kama ni huduma ya kichungaji ikimfikia mtu, nina kazi ya kumfanya mtu awe mkamilifu, afikie kwenye kile kimo cheo chake Kristo. Kama ni huduma ya unabii ni kwa kusudi hilo, na kama ni kwenye huduma ya utume ni kwa kusudi hilo, na huduma ya uinjilisti na ualimu hali kadhalika. Mwalimu anasimama anafundisha, ile ni huduma ambayo inapomfikia mtu, inapotolewa iende kafanye kazi ndani ya mtu ili mtu huyu awe mkamilifu. Sasa sisi tunapozuia, tunashindwa, tunapokataa kuruhusu ili kazi hiyo ya huduma isitendeke ndani yetu. Kazi hiyo ya huduma inaposhindwa kutendeka ndani yetu, pamoja na kwamba inatolewa, kwa sababu kazi ya huduma kutendeka inatolewa, ndio imebeba makusudi yao. Lakini tukija tunakuwa na maswali katika maisha yetu sisi tuliookoka. Kazi ya huduma inatendeka, lakini haifanyi kazi yake, haifikishi mtu kwenye ukamilifu, haimuingizi mtu kwenye ule utimilifu wa cheo cha Kristo. Shida iko wapi? Kwa maana yake ni kwamba huduma ile inapoachiliwa, inapoachilia kile kinachotakiwa kwenda kwa mtu, inakutana huku ndani kwa mtu ambaye ni maskani ya Mungu, kumesizi, hakuna kitu kinafanyika. Wewe ukisha kuwa maskani ya Mungu, huduma yoyote, yani lile litakalotolewa kupitia huduma yoyote kitoka mahali hapa, ina kitu inaenda kufanya kukusogeza zaidi. Inatengeneza mazingira yako ya ndani, unakuwa unamuishia Mungu. Yaani hakuna, unakuwa kila mlango uko wazi, niseme kwa kepesi. Lakini kama malaika wamekoma kufanya kazi zao, hawafanyi kazi zao kwenye maskani hiyo, hawatembei kwenye hisia, hawatembei kwenye nia, hawatembei kwenye akili, hawatembei kwenye ufahamu, hawatembei kokote, hakuna mahali wanatembea. Ndio maana mtu anakuwa kanisani, lakini yeye mawazo yako Manzese, kwa sababu yule malaika ambaye anayekusanya utukufu na kuhakikisha kwamba maskani yale anakaa katika utukufu, Kwa sababu kuna hema ya Mungu hapo na Mungu amekaa kwenye hema hii. Hayupo, hamna kitu. Ndio nakuta watu wako, tuko ndani ya makanisa tunasikiliza neno, lakini hakuna mahali linaenda, alipenyi hapa nje ya mwili likavuka kule ndani, kwa sababu mlango umefungwa. Hao malaika tunaosema habari zao, tulisema habari zao jana, hamna. Huduma hizi zikitolewa, alafu kuta shetani ashakata cross hapo, tulisema jana, ashakata cross hapo, akaingiza doa. Wale malaika ambao wanakuwa kule ndani, aliye kwenye kitengo chake, wakati ile huduma inakuja kufanya kazi, unausikia moyo unachomeka. Kitu gani kinachomeka ndani ya moyo? Kwa sababu kuna dosari imeingia kwenye hema yake Mungu. Na ile dosari iliyoingia, maserafi haraka sana na moto wao wanachoma lile eneo, wanaondoa ule uchafu, alafu unashangaa unarudi kuwa tena katika hali salama. Lakini inapofika mahali kwamba huduma hiyo inatolewa, mtu yuko macho makavu kama mwizi anataka kuibia watu, yaani anaangalia nini, yeye yuko kazini. Hakuna maskani ya Mungu hapo. Hakuna maskani ya Mungu, na kama sio maskani ya Mungu, malaika watendaji hawako na hawafanyi kazi ndani ya mtu. Hiyo ni system inafanya kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo sisi tulivyo kama sisi, sio kwamba tuna mwili tu ama tuna nafsi kwa sababu ya system ya kufanya, sio akili fanya kazi, sio nisome, sio akili. Mungu hakutuwekea hayo kwa sababu ya hayo tunayofikiria. Aliweka hayo, akaweka mwili, akaweka nafsi, akaweka na roho kwa sababu yake, kwa ajili yake, ili aweze kufunction, kufanya kazi ndani yetu kwa sababu yake. Sasa inapofikia mahali kwamba utendaji wake una cease kwa sababu watendaji hawapo, watendaji ni malaika wanaotakiwa kufanya hizo kazi wanakuwa hawapo, na kama hawapo ndio mtu anakuja kanisani kama alivyo na anaondoka kama alivyo, na anaenda kuendelea kufanya yale yale aliyoambiwa asifanye, anaendelea nayo. Na hao ndio kanisa la leo. Kanisa linakuja tu kutimiza siku zake na desturi yake, lakini na ifahamike, kwa sababu Bwana anataka kutuvusha, kwamba anatuvusha ili tuweze kuelewa mfumo, system yake inavyotenda kazi, ili tuweze kukaa katika system hiyo. Yamkini kuna mara nyingi amekuwa akitaka hilo lifanyike kwetu, lakini inakuwa inashindikana kwa sababu kila dakika tumeshajichafua hivi, tunafanya hivi, mara umeshatengeneza, utalia, utafanyaje, wanarudi. Hata hujamaliza siku hiyo haijaisha, mdomo wako ushaenda kwa kuharibu, mawazo yashaenda yakanini. Sasa unatengeneza mazingira ya uharibifu ili kujiharibu wewe mwenyewe bila kujua. Mambo mengine tunaofikiria kwamba ni ya kawaida sio ya kawaida, na ndiyo maana Bwana ametuletea ili aweze kutuvusha atupeleke alipokuwa amekusudia. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi watu wakamilifu. Hapa anasema ili, mstari wa 14 kwenye Waefeso ambayo tumesoma, kwa sababu tunatakiwa tufike kwenye kile cheo cha kimo chake Kristo Yesu. Tukifika kwenye hicho cheo, hicho ni cheo ambacho kimebeba utimilifu wa Kristo, na cheo kilichobeba utimilifu wa Kristo ndicho kinachoruhusu malaika wanakaa hapo ndani, wanaweza wakafunction, wakafanya kazi. Malaika kuja na kuondoka sio issue. Malaika kuweka makao na kutenda kazi ndani ya mtu, hapo ndipo tunapopazungumzia. Na hilo ndio kanisa linatakiwa likae kwa namna hiyo, ama kubeba sura hiyo, ili iwe nini? Mstari wa 14 anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo, ambaye katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo na kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe Hakuna jitihada ya mtu inaweza ikalitengeneza na kulisimamisha kanisa, ila kuna namna tunaweza tukauruhusu mwili wa Kristo ukajijenga wenyewe. Sababu unajijenga wenyewe kwa njia ya upendo, kwa sababu ile system inapofanya kazi vizuri ndani yetu, malaika wakafanya kazi, kiungo nasema hapa kwamba tunajengwa kwa msaada wa kiungo chengine. Huo msaada wa kiungo chengine unafanyaje kazi? Kwa sababu kama ndani yake ni maskani ya Mungu, mimi ni maskani ya Mungu, tutakutana, yani tutaungamanishwa pamoja na kushikanishwa, kwa sababu roho itendayo kazi kwa yule na roho itendayo kazi kwangu ni hiyo hiyo moja. Hatuwezi kukaa ndani ya kanisa moja alafu wewe huku unaambiwa unakosa, unaona ukuta umewekwa hapo kati yako wewe na ndugu yako. Kwa sura hiyo hakuna msaada kupitia kiungo hicho chengine ambacho kitakachoweza kufanya wewe uweze kujenga mwili, yani mwili wa Kristo ujengeke, kwa sababu yule yuko sawa na wewe uko sawa. Mmoja anapokuwa hayuko sawa na ndio mmeungamanishwa, yani ndio mko hapo mmeshikana, kunatokea ukuta ambao unawazuilia. Chukua kuni tu wewe zilikuwa zinawaka, alafu chukua moja weka hapo pembeni, utazimika tu, lazima utazimika. Sasa tunajikuta kwenye sura fulani sisi kama kanisa tunapokaa ndani ya kanisa, ama kama ndugu tunapoishi kama jamii ya Kristo. Lakini yote hiyo ni kwa sababu hatukai, hatutaki, haturuhusu kufikishwa kwenye ule ukamilifu wake Kristo Yesu, ambapo katika hiyo ndio inatufikisha kwenye hatua ya kumjua yeye. Sasa kwa sababu yeye sasa tunajengwa ili tuweze kushikamanishwa na yeye, na kinara chetu ambacho kinachosimama ni kile kile upendo, ambaye kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili aweze kufa na sisi tuweze kuokolewa. Kwa hiyo hapa tunaungamanishwa sisi kama mwili wa Kristo. Anasema yani kila sehemu moja moja kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Manake format ya kujenga mwili wa Kristo lazima tusimame juu ya ule msingi ambaye ni msingi ambaye ndio Mungu alikuja nao, na ndio msingi ambaye ni upendo. Hatuwezi kwenda kutafuta upendo. Hatutakiwi kutafuta upendo, si unaomba upate upendo. Automatically nikiwa maskani ya Mungu, upendo wake utakaa ndani yangu, maana yeye ambaye ndio upendo, ambaye ndio kwa kusudi hilo aliniokoa mimi, anakaa ndani yangu. Mimi yani yuko ndani yangu, na kama anakaa ndani yangu, upendo lazima utaondoka, yani utatoka ndani yangu kuendelea na kuwaambukiza wengine na kuwafikia wengine. Lakini haiwezekani. Sura tulizonazo sisi si maskani ya Mungu. Sisi kanisa la leo si maskani ya Mungu. Tumepoteza ile maana halisi ya sisi kuwa hekalu lake, tumeipoteza. Kwa hiyo tunatakiwa ule ukamilifu wake, na ndio hiyo tuna struggle tuweze kufika pale. Nje ya ule muunganiko sasa wa ule mwili wa Kristo, hatuwezi kukaa vizuri, kwa maana hata ule utii wa kumtii Kristo unakuwa ni mgumu, inakuwa ni ngumu. Mashindano yanakuwepo katika mioyo. Wachana kushindana na mdomo, mashindano yanakuwepo katika mioyo yetu. Wengine watu kanisani pamoja, wengine wanasema hiki kiko sawa, wengine wanasema hiki hakiko sawa, wengine wanaona hiki kiko sawa, wengine wanaona hiki hakiko sawa. Sasa hatuko pamoja na hatuwezi kwenda pamoja, na huo ni ufalme uliofitinika. Na kama ni ufalme uliofitinika na unakaa tukisema sisi ni wana wa Mungu, sasa tunajidanganya wenyewe, kwa sababu Mungu akae hapo na anakuwa hapo. So sisi lazima tuelewe kwamba kuwa maskani ya Mungu, mimi ndio lazima niwe maskani ya Mungu ili nisababishe kiungo chengine kiweze kubeba uhai. Tunauana. Paulo aliwaambia wale watu, mkiumana nyinyi na kunyofoana, mnamalizana wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mnapofikiria kwamba mnapotupiana maneno ama mnapo sijui usengenyana, kusemana, unaua mtu, unamuua mtu. Maana siku atakuja atasikia. Yule mtu anaweza karudi nyuma. Watu wangapi wamerudi nyuma?
Watu wangapi wameondoka kanisani? Kwa sababu kuna watu walikuwa na maneno, ndimi zao zilikuwa mbaya, na ubaya wa ndimi zao. Mtu akasikia akasema, mimi nilifikiri nimekuja kwa Mungu, kumbe hebu nirudi, wacha nirudi kule kule nilikokuwa. Kwa nini? Hakuna ukamilifu, hakuna utimilifu wa Kristo ndani ya mtu huyo ama ndani ya watu hao ambaye ndio tuko ndani ya kanisa sasa. Sisi ndio kanisa la Kristo. Kama unaweza ukatoa maneno, mimi nina watu walitaka kukaa ndani ya huduma hii kufanya kazi, lakini walikaa wakakatishwa tamaa na maneno. Sasa wakasema ndifikiri tumepata pa kukimbilia, kumbe nako kumefanana na kule kwetu, wacha tukae kule kwetu. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Wacha tukae kule kwetu, kumbe kila mahali kumefanana. Wakati Mungu amemtoa mtu huko akamleta hapa, kwa sababu ya kushindwa kukaa sawa sawa, tukachafua maskani ya Mungu, malaika wakaondoka wafanye kazi, tukaanza kuwa waharibifu. Mkawaona watu wamenyamaza, mkafikiri ni wajinga. Walikuwa na akili timamu, kwa sababu ni Mungu alikuwa amewaleta, lakini wakaamua warudi walikotoka kwa maamuzi yao. Unafikiri nani anabeba hiyo hukumu? Nyinyi ambao mnaokaa hapa, nyinyi ambao mlishindwa kuzuia midomo yenu, nyinyi ambao mlifikiria kwamba mko sawa na wakati hamko sawa. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Ukamilifu. Mtu anayekwenda katika ukamilifu na haki, haki ya Mungu ikae ndani ya mtu huyo. Huwezi kwenda katika ukamilifu, haki ya Mungu haiwezi kukaa ndani yako. Haiwezi. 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 Haki ya Mungu haikai ndani ya mtu wa namna hiyo. Na sisi kama kanisa, haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana haki yake Kristo haiwezi kukaa ndani ya mtu ambaye, ama kukaa na mtu ambaye hakai sawa na yeye. Kila kitu tunachofikiria kwamba hiki hakina shida, kina shida. Nimesema kwamba system aliyoitengeneza Mungu wakati wa kuumba alikuwa na haja na hizo system, ndio maana akazifanya hivyo. Sasa chochote ambacho mtu anafikiria kwamba hii haina shida, hii sijui imekaa vipi, ni kujidanganya nafsi zetu na kujiharibu sisi wenyewe. Yesu asifiwe sana. Kutembea katika ukamilifu, twaweza kujenga mwili wa Kristo ukashikamanishwa pamoja kwa upendo. Hakuna upendo, hakuna ujenzi. Upendo umeondoka ndani ya kanisa, wokovu umepotea. Maana msingi wa wokovu ni upendo. Kanisa la Kristo sasa hivi alijua hata linafanya nini, sababu limeshindwa kubeba ule upendo ambaye ndio tunasema ndio kinara chetu. Iwe ni kanisa la Kristo kwa ujumla, iwe ni kanisa la Kristo la mahali, kila mahali, iwe ni kanisa la Kristo kijumuiya, kila mahali kumekuwa na hali ambayo haieleweki. Amesema hapa kwenye Waefeso, Paulo anasema lazima tujenge katika hili, ndio haki yake Kristo tutaiona. Na itafuta haki ya Kristo, siwezi kuipata kwa sababu najua kufunga na kuomba, siwezi. Nitaipata kwa sababu nimezijua kanuni na nikaziishi, nikachukua vile viungo vingine vinaponizunguka nikavitia moto joto langu, kama walikuwa wanalegalega. Kwa sababu maana yake ni kwamba utakuta mwingine analegalega, wewe joto lako ndio litamfanya yeye aweze kusimama. Sasa wakati mwingine analegalega, anategemea labda huyu ndio connect, sio kwamba anategemea kwa sababu anajua, yani ndicho anachotegemea Kristo, kwamba huyu aliyeko kiungo hiki kimefuatana, huyu na huyu, huyu atamtia mwenzie nguvu, huyu atamtia mwenzie nguvu, huyu ndio anampiga teke, anamtupilia mbali. Mimi niseme kanisa tuna hukumu kubwa sana kuliko wale wenye dhambi. Tuna hukumu kubwa sana mbele za Mungu, lakini tukifikiri kwamba tuko sawa. Siku hii ya leo na iwe ni siku yetu ya kuvuka kama tulivyoambiwa. Alisema mtumishi wa Mungu Juliani hapa. Na watu walifikiri ni maneno tu. Haikuwa maneno. Nilisema jana, nikasema nimeelewa jana. Nini alikuwa anasema mtumishi wa Mungu Juliani? Mungu akubariki sana alichosema na wewe Mungu na huku nyamaza nacho. Lazima tuvuke hapo ili kuweza kujenga na sio kubomoa.
Tukae katika ukamilifu wake Kristo, tuweze kuiona haki yake Kristo ikitimilika na kutenda kazi ndani yetu, ili upendo unaokaa ndani yetu uweze kuwajenga watu wengine. Nasemaga siku zote ni rahisi sana kubomoa, lakini kujenga kuna gharama. Sasa swali, ninyi ambaye mliwafukuza watu hapa, mwajengaje hapo? Huwezi kwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu nisamehe kwa sababu maneno yangu yalikuwa ni mabaya, sijui maneno yangu, sijui nilisengenya, sijui maneno yangu labda nilifanya hivi, ama niliongea kitu kikamuudhi mtu, mtu akaenda. Nina mashtaka mengi sana mimi, yaliletwa kwangu mashtaka mengi sana. Mungu alikasirika sana, tena alikasirika sana, tena alikasirika sana sana. Tuna gharama ya kulipa, sio ya kwenda mbele zake Mungu na kuomba msamaha, ya kwenda mbele zake hao na kuwaomba msamaha. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Mwenye masikio na asikie. Hiyo dhambi imesimama mbele za Mungu, imesimama. Mungu ana maumivu, moyo wake una maumivu sana. Kuna wakati niliwaza nikamwambia Mungu, na mimi naondoka kwenye hili kanisa hapa. Nasema habari za mwaka jana. Kuna wakati nilitaka kuondoka nikasema nitaenda kusali kwa mabandiko. Miaka 4 imepita. Niliwaambia kama ushuhuda. Jambo hilo hilo limetokea mwaka jana. Nikamwambia Mungu, mimi si niondoke, niwaache. Niondoke, nipeleke mahali nitakao kwenda kusali. Uone ni kwa kiwango gani ambacho Mungu alikasirika. Na uelewe ni kiwango gani hiki tunachosema, nani anayeweza kukaa kwenye hiyo hema? Nani anaweza kumcontain Mungu kwenye moyo wake? Mungu akakaa. Nani anayeweza kuruhusu mwili wake, nafsi yake, akili yake, hisia zake, nia na moyo wake ikawa maskani yake Mungu? Sio kitu cha kawaida na sio kitu rahisi. Na tukiweza kufika hapo, uitunze hiyo nafasi. Ikiondoka kuna shida. Kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema anayetenda haki na anayesema kweli kwa moyo wake. Si ndio hiyo nilisema jana? Ndio niliachia hapo. Mtu anayesema kweli kwa moyo wake. Nikasema kwamba mtu, sisi tuliokoka tumezoea kusema kweli kwa ndimi zetu, lakini hatujui kusema kweli kwa mioyo yetu. Tunatakiwa tujifunze kusema kweli kwenye mioyo yetu, kwa sababu mioyo yetu inaposema kweli, ndiyo kile kinachotoka katika ndimi zetu kinabeba baraka. Unaweza ukaachilia kitu kikaenda kwa mtu. Huwezi achilia kitu kapeleka kwa mtu kama hakijatoka kwenye moyo. Kwa hiyo moyo lazima usimame na hicho ambacho kinatoka kwenye ndimi. Unataka kuombea mtu, ondoa unafiki kwenye moyo wako. Moyo wako lazima ukae kwenye kweli. Moyo wako lazima useme kweli. Hata kama huyo mtu unayekwenda kuomba na yeye ama kusema naye ama kumfundisha unampenda, lakini kama umpendi mtu mwingine, moyo unazungumza unafiki. Moyo umebeba hila. Kitakachotoka kwenye kinywa chako hakina uwezo wa kufanya kitu. Na kama kitafanya, kitafanya kilicho kilema. Kama kitazalisha, kitazalisha kilicho kilema. Hakiwezi kuzalisha kikasimamisha ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Hakiwezi. Hakiwezi. Moyo lazima uzungumze ukweli. Tusidanganyane na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu wakati mioyo yetu imeshindikana. Kwa nini? Kinachotoka kwenye moyo ndio kinatakiwa kiwe kweli, kwa sababu ndiyo hema ya Bwana, ndiyo eneo lake la kukaa.